Yes, unaambiwa kwamba Ukraine inazidi kupoteza, na safari hii Ukraine imepoteza wanajeshi 11,220 tangu kuanza kwa uvamizi wa Ukraine nchini Urusi. Tunaongelea katika mkoa wa Kursk. Ni Wizara ya Ulinzi inasema kwamba vikosi vya Ukraine vimepoteza zaidi ya wanajeshi 11,220. Nikasema sasa mmetaja kwa ufupi, hebu basi tupeni taarifa kwa kina, basi tupeni taarifa vizuri. Wakasema sikia, tunakuletea taarifa kamili. Taarifa yenyewe ni kwamba kwa ujumla, wakati wa mapigano katika eneo la Kursk, Ukraine imepoteza zaidi ya wanajeshi 11,220. Ukraine imepoteza mizinga 87. Ukraine imepoteza magari 42 ya mapambano. Ukraine imepoteza magari 74, magari 74 ya kubebea wanajeshi wenye silaha. Ukraine pia imepoteza magari 624 ya kivita. Imepoteza magari 361. Pia hayo magari ni magari mengine ya kivita madogo madogo. Imepoteza bunduki 84 za kujiendesha hizo. Imepoteza mifumo 8 ya makombora ndiyo ya kudunguria ndege na vitu vingine hiyo. Imepoteza virusha roketi multiple rocket launcher system 24, ikiwemo mifumo ya HIMARS 7, ikiwemo multiple rocket launcher system ni jumla mifumo mitano MLRS 5. Imepoteza magari mawili ya kusafirisha na kupakia, ikapoteza vituo 21 vya vita vya kielektroniki, ikapoteza rada 7 za betri, ikapoteza rada 2 za ulinzi wa anga, ikapoteza vitengo 8 vya vifaa vya uhandisi, ikapoteza na nini kingine, ikapoteza magari mawili ya kujenga na kubomoa, pia ikapoteza UR 77 1. Wizara ya Ulinzi imebainisha kwamba gari la kusafisha pia limeangamizwa. Wizara hiyo ilisema operesheni ya kuwaangamiza wa Ukraine huko Kursk inaendelea. Nikasema taarifa yenu ni nzuri, ndiyo mlionayo tu katika eneo la Kursk. Wakasema hapana, subiri kwanza, tunakupa taarifa ya masaa 24 yaliyopita. Hiyo taarifa iliyopita ni taarifa ya jumla. Unajua ndani ya masaa 24 nini kimewakuta wa Ukraine? Nikasema mimi sijui, nitajuaje wakati niko huku mizozoni? Wakasema sasa tunakupa vitu. Nikasema lete mambo. Wakasema sikia. Kwa siku nzima Ukraine imepata hasara ya askari 510. Ukraine imepata hasara ya vitengo 19 vya magari ya kivita pamoja na mizinga mitatu pamoja na gari la mapambano. Imepoteza pia magari ya kubebea wanajeshi wenye silaha 15. Ikapoteza vipande viwili haswa vya mifumo ya kurusha makombora. Ikapoteza kituo cha vita vya kielektroniki. Ikapoteza pia magari ya kawaida ya kivita 13. Wizara ya Ulinzi ilibainisha. Wanajeshi wa Urusi wazuia mashambulizi matano ya Ukraine katika mkoa wa Kursk kwa siku nzima. Wizara hiyo ikasema, nikasema na hiyo ni taarifa au mnaniambia tu? Wakasema hii na hiyo ni taarifa. Taarifa hii inatoka katika kitengo cha kaskazini. Nikasema lete mambo. Wakasema sikiliza vizuri, wanajeshi wa Urusi wamezuia mashambulizi matano ya Ukraine. Wakasema kwamba kikundi cha vita cha kaskazini kilizuia mashambulizi matano ya Ukraine wakati wa mchana karibu na Malaya Loknya, karibu na Kaskaya Konopelka, karibu na Marievka na karibu na Snagosti. Matokeo yake wanajeshi wa Ukraine wamepoteza hadi wanajeshi 40 pamoja na tanki, yaani kifaru, pamoja na gari la mapigano, pamoja na magari matatu ya kivita. Wizara ikasema hiyo ni taarifa iliyotokana na kikundi cha wanajeshi cha kivita cha kaskazini katika mkoa wa Kursk. Nikasema ndo taarifa tu mlionayo au bado mna taarifa nyingine? Wakasema kwamba subiri kwanza, silaha za Urusi zimepiga mkusanyiko wa wafanyakazi wa Kiukraini katika makazi 12 ya mkoa wa Kursk. Nikasema hiyo ni taarifa nyingine. Wakasema ndiyo, huu ni upande mwingine wa mashambulizi. Nikasema taarifa inasemaje? Wakasema sikiliza vizuri, tunakupa taarifa ya upande mwingine wa mashambulizi huko katika mkoa wa Kursk, usichanganye mambo. Nikasema leta mambo. Wakasema twende kazi. Wakasema vikosi vya Urusi vimeshambulia mkusanyiko wa wanajeshi wa Ukraini, vikashambulia vifaa vya kijeshi 61, vikashambulia mitambo ya kivita 115. Shambulio la ndege limefanyika pia. Tumetumia ndege 80 zisizokuwa na rubani. Tukatumia pia shambulizi matata sana la kikosi cha 92. Tukashambulia kikosi chao cha Jiga. Kikosi hicho Jiga ni kikosi cha 152 cha Ukraini. Tumeshambulia na kuangamiza brigedia ya 1004 ya usalama na usaidizi karibu na Apanasovka, karibu na Bolki, karibu na Vishnevka, karibu na Lok, karibu na Mariazika, karibu na Lok, karibu na Mariazika, Lokzap, Mariazika, Loki, Matinovka, Obukovka, Ryubimovka, Kinyazi, Peri na Snagosti. Yote hiyo ni katika mkoa wa Kursk peke yake. Wizara hiyo pia imeongeza kuwa vikosi vya Urusi vimeshambulia maeneo ambayo mamluki wa kigeni walikuwa wamejilimbikiza katika mkoa wa Sami. Sami ni mkoa ndani ya Ukraini. Mkoa huo ndo mkoa unaopakana na Kursk. Kutokana na mashambulizi ya makombora, takribani mamluki 30 wa kigeni na vitengo 6 vya vifaa vimeharibiwa katika eneo la muda huko Kursk. Ni katika makazi ya Stetskovka kaskazini mwa jiji la Sami, wizara hiyo imebainisha. Nikasema isi, ripoti yenu ni ndefu sana, nimechoka mimi bwana Mizozo, ripoti nyingine mtaniletea kesho. Wakasema sawa, kawapelekewa na Mizozo ripoti hiyo. Ni ripoti ya siku 20, zaidi ya siku 30 zilizopita pamoja na masaa 24 yaliyopita. Nikasema msalimieni Putin.